Kuondoa tegemeo la Mungu wake. Kwa hiyo Yesu anatengeneza muujiza wa kwanza wa kurudisha mioyo ya wanadamu ya kumtegemea Mungu wao, kwa sababu kilichopotea kwa Adamu na Eva ni mioyo kuondoka kwa Mungu wao.
Yes. Amen.
Wakageukia nyoka, wakageukia matunda, wakageukia vyote walivyoviona vinatamanika, wakageukia mavazi, wakageukia chochote walichokiona, wakaondoa moyo kwa Mungu wao.
Yes.
Yesu anatengeneza muujiza wa kwanza kurudisha mioyo ya watu kwa Mungu wao. Tegemea Mungu kwa kila kitu. Jambo la pili, kwenye muujiza wa kwanza unatengeneza kurudisha utii kwa Mungu wetu.
Yes.
Kilichoondoka kwenye bustani ya Eden ilikuwa ni utii kwa Mungu wetu. Mwanadamu alipoteza utii, mwanadamu alipoteza maagizo, mwanadamu alipoteza maelekezo kwa Mungu wake.
Yes.
Kila alichokuelekezwa hakuweza kusikia, hakuweza kutii, na akajikuta amepoteza kila kitu.
Yes.
Yesu kwenye muujiza wa kwanza anarudisha utii wanadamu kumtii na kusikiliza maagizo yake. Kama moyo wako umerudi kwa Mungu, lazima utasikia sauti yake, utashika maelekezo yake.
Amen.
Haleluya! Ndio maana mama yake Yesu akamwambia, lolote atakalowaambia fanyeni.
Yes.
Haijalishi njia iliyopo ni ngumu au mazingira ni magumu, sikieni sauti ya Mungu.
Yes.
Haitoshi kwamba namwabudu Mungu. Kama hauna utii bado hujamwabudu Mungu. Kama hauna utii bado hauna Mungu. Mungu anathibitika kwenye utii. Haitoshi Adam kuwa kwenye bustani ya Eden kwamba nimewekwa na Mungu. Uwepo wa Mungu ni katika kushika maagizo ya Mungu. Uwepo wa Mungu ni katika kuenenda katika maagizo ya Mungu.
Amen.
Unapovunja maelekezo ya Mungu, maana umeondoa uwepo wake, umeondoa umuhimu wake, maana umekubali kwamba unaweza kujitawala, kujimiliki.
Amen. Amen.
Utii ni kushuka na kutambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu akusaidie.